Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, tuko tunaendelea na kipindi chetu cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma ambacho kinatualika tufanye toba, kubadili mienendo yetu ambayo pengine ni mibaya na kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini kama ambavyo tunafundishwa mara kwa mara, tunaalikwa kufanya yale mambo matatu makubwa kabisa: kufunga, kusali, lakini na kutoa sadaka au kufanya matendo mema kwa wale ambao wana uhitaji. Tafakari hii inalenga Dominika ya tano ya Kwaresma, na somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 31 aya ya 31 mpaka aya ya 34. Nasoma somo hili. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Maneno haya ya Nabii Yeremia, anasema sasa anataka kufanya agano jipya na wana wa Israeli, na agano jipya ni tofauti hili na lile ambalo lilikuwa la zamani alilofanya na hawa wa Israeli mwanzo kabisa. Agano hili atakalolifanya litakuwa namna gani? Nabii Yeremia anaendelea kusema, bali agano hilo ndio litakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kumbe unaona hili agano jipya ambalo atalifanya na wana wa Israeli ni kwamba atatia roho ndani yao, na ile roho ni ndani ya mioyo yao, na ni sheria mpya anayoitia katika mioyo yao, na anasema ataiandika, na kwamba yeye atakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wake. Sheria inapokuwa imeandikwa kwenye moyo wa mtu, maana yake anatembea nayo, yuko na sheria hiyo wakati wote. Maana yake ataweza kutenda vema kama sheria inavyomtaka, tofauti na sheria inapokuwa nje ya mtu huyo. Mfano, iko kwenye maandishi fulani, iko kwenye kitabu fulani, mtu anaweza akasoma akasahau, au akasoma pengine asitekeleze. Lakini sheria inapokuwa ndani ya moyo wa mtu, maana yake sheria hiyo mtu anawiwa au atakuwa na maelekeo ya kuifuata na kuitenda katika maisha yake ya kila siku. Na Nabii Yeremia anaendelea kusema kwamba wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Kumbe sheria hiyo ikiwa mioyoni mwa mtu imeandikwa, hakuna haja ya kufundishana, maana kila mtu anakuwa nayo ndani mwake. Wapendwa na taifa la Mungu, tunapotafakari hii sheria ya Mungu ambayo imeandikwa kwenye mioyo yetu, pia sisi tumefundishwa, tumemjua Bwana wetu Yesu Kristo, na tunapoendelea kusafiri katika kipindi cha Kwaresma, ni vema tukaendelea kujitafakari. Hivi je, mimi sheria iliyomo ndani ya moyo wangu ninamtii Mwenyezi Mungu? Sheria hii iliyoandikwa ndani ya moyo mwangu ninatenda kama Mwenyezi Mungu anavyonitaka nitende, au ninatenda kinyume chake? Na hiyo sasa ndio inatualika, kama tunatenda kinyume chake, tufanye toba, tufanye toba ya kweli, kuacha yale ambayo ni mabaya na kumrudia Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndiyo maana inatupeleka kwenye wimbo wa katikati ambao ni Zaburi ya 51, Zaburi ya Daudi, zaburi ambayo ni ya toba, anaposema kwamba E Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu tuachane na dhambi tunazozitenda, tutende yale yaliyo mema.
na tunaendelea kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Hii kipindi kitakatifu cha Kwaresma ni mwaliko wa pekee, tuitumie nafasi vizuri, na haipo pengine nafasi zaidi ya hii. Wakati uliokubalika ndiyo sasa. Na huyu mzaburi anaendelea anasema kwamba E Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Kumbe huyu mzaburi anapenda baki ameunganika na Mwenyezi Mungu, na hicho sisi sote ndicho tunachokitafuta. Roho zetu ziwe safi, matendo yetu yawe safi, na tubaki tumeunganika na Mwenyezi Mungu. Lakini somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya 7 mpaka ya 9. Ni kuomba usome na ufanye tafakari binafsi. Na somo la Injili kwa Jumapili hii ya 5 ya Kwaresma natoka katika Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 20 mpaka ya 33. Tutasoma mistari michache hapa, alafu tutafakari zaidi mstari mmoja. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Hawa Wayunani walienda kuabudu kule Yerusalemu, na pengine walishasikia habari za Yesu, na wao wanavutwa, wanataka wamuone Yesu ni nani, pengine aweze kusema neno kwao, au pengine aweze kutoa mafundisho kwao, kwa sababu walishamsikia, wanajua kwamba watu wanasema ni Mungu, au basi wengine pengine walikuwa wanasema kwamba ni mtu mashuhuri. Sasa walitaka waone kwa macho yao wenyewe. Wanamwendea huyu Filipo, na Filipo haendi moja kwa moja kwa Yesu, anamchukua mtume mwenzake huyu Andrea, na wote wanaenda pamoja kwa Yesu. Lakini wanapofika kwa Yesu, Yesu anatoa fundisho moja zuri sana ambalo mimi na wewe tunapaswa kulifuata katika maisha yetu. Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Maana yake mnajua siku za kuteswa Bwana wetu Yesu Kristo zilikuwa zinakaribia sana. Ndiyo maana Yesu anaongelea kwamba saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini, amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika ardhi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yesu anaongelea kifo chake. Kwa kufa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kama chembe ya ngano inayoanguka ardhini ikafa na kutoa matunda, Yesu anakufa, lakini kufa kwake kunatuletea wokovu sisi ambao ni wa dhambi. Ni kwa kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo sisi tumekombolewa. Kumbe Yesu hapa anakuwa kama chembe ya ngano ambayo imeanguka ardhini, lakini haikubaki, haikufa huko huko, ikamea alafu ikatoa matunda. Yesu ametuletea matunda hayo ya wokovu sisi binadamu ambao tulikuwa tumepotea, tumeanguka katika dhambi na tunahitaji wokovu. Lakini Yesu anatoa fundisho ambalo ningependa tulione kwa siku ya leo. Yesu anasema hivi: yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Najua wapendwa watumishi wa Mungu, ndugu zangu katika Kristo, tunapozipenda nafsi zetu na kumsahau Mwenyezi Mungu, maana yake tunaangamia. Lakini tunapomweka Mwenyezi Mungu katika nafasi ya kwanza katika maisha yetu, maana yake tunaziokoa nafsi zetu. Ndiyo maana Yesu anasema kwamba nafsi zetu tusizipende zaidi kuliko Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu daima awe na nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Yesu anaendelea na mafundisho kwenye Injili hii, anasema hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Haya maneno haya mazuri tena nasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, mtu akinitumikia anifuate.
Kama tunataka kuwa wafuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, tumtumikie yeye, tutende kama yeye anavyotaka tutende, tutende kadri ya maongozi ya Injili yanavyotufundisha, na hivyo tumfuate yeye njia aliyopitia yeye. Na hapo sasa ndipo tutakuwa pamoja naye kama yeye mwenyewe anavyosema katika maandiko haya. Alafu Yesu anaposema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Tukimtumikia Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake tunamtumikia Mungu Baba, navyo tutakuwa tumeunganika na huo Utatu Mtakatifu ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Maneno haya ya Injili yanaendelea, ni kuombe uendelee kuyasoma na kuyatafakari. Kwa tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii anayotupatia kipindi cha Kwaresma. Tuendelee kumfuata yeye, tuendelee kufuata maagizo yake, tuendelee kufanya toba na hivyo kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kuzisalimisha na roho zetu katika maisha ya sasa na hata maisha ya baadaye. Niendelee kutakia kipindi chema cha Kwaresma na Mwenyezi Mungu akubariki katika yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Mkuu wa chuo cha ufundi Igange Padri Fabian Mkama anawatangazia nafasi za masomo ya ufundi kama vile ushonaji, ufundi seremala, uchomeleaji, ufundi umeme na kozi za kompyuta kwa jinsia zote kwa wanafunzi wa kike na wa kiume waliohitimu darasa la 7 na hawakupata nafasi ya hatua inayofuata, waliofeli kidato cha 4 na ambao hawakupata nafasi ya kusoma shule ya msingi au sekondari. Chuo cha ufundi Igange kinatoa kozi za muda mrefu na muda mfupi. Chuo cha ufundi Igange ni cha bweni, ada zake ni nafuu sana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na meneja wa shule kwa simu namba 0765 926 906. Ewe mzazi ama mlezi, mlete mwanao apate elimu ya ufundi kwa manufaa ya maisha yake. Nyote mnakaribishwa.